Ngojea mwenzako akuje. Nashangaa dakika 2 zimepita haji. Ukipiga simu anakuambia hata nilikuwa nishasahau na nimeenda kwa shughuli nyingine. Inabidi uchukue ile hatua, upige, uondoke na uende, kama ni huko kuona wagonjwa ama uende nyumbani. Lakini tunaambiwa Yesu hajatusahau. Hata ukitembea, Mungu alikukumbusha, hebu mpigie huyu mtu simu confirm. Hebu chukua hatua uende mahali ulikuwa unaenda. Mungu hajatusahau. Na pia tukiangalia zaidi, hajatusahau pia katika maisha yetu na dhambi ambayo tulikuwa tunatenda. Tumetenda mengi, tumemkosea mengi. Hebu kidogo naomba niulize mtu mmoja. Ticha Patrick, umetembea ama uko nyumbani? Kama yeye atafukuza mtoto hapo nyumbani na mtoe kabisa, ampeleke aidha kwa familia ya upande wa mama ama familia yake. Lakini tunaambiwa Yesu hajatusahau, ama tuseme Mungu hajatusahau. Tumemtendea mengi, tumeiba. Unajua hata kuiba zaka na sadaka, hiyo ndio ni kosa kubwa kabisa. Ilhali tunaambiwa mna kosa ndogo na kubwa, lakini kuiba zaka na sadaka ni makosa. Hiyo kuiba zaka na sadaka, umesemea mwenzako uongo, umeahidi Mungu kitu utakifanya, na hiyo siku umepata hiyo kitu na ukasema, ah, hii kitu nilikuwa nimemwahidi Mungu, lakini kuna upande mwingine nimelemewa, acha nikave huku kwingine, alafu ya Mungu itakuja baadaye. Kwa sababu Mungu hayuko hapo karibu na wewe ama umuoni, unapeana kwa yule ambao unamuona. Jua ni makosa. Lakini Mungu akatuma mwana wake wa pekee ili aweze kutukomboa, aweze kusafisha hiyo makosa yote, tukaweze kuwa watu wapya. Ndiposa tukitenda makosa tunaenda chini ya magoti, tunaomba, tunaangalia msalaba wa Kalvari na Mungu anaweza kutusamea na tunakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Kitu hajatusahau na chenyewe ni siku ya Sabato. Siku hii ya Sabato Mungu aliumba kila kitu. Before hiyo siku ya Sabato ifike, hizo siku zingine za wiki Mungu aliumba kila kitu. Aliumba wanyama kama vile tunavyojua, alituumba, aliumba maji, akaumba wanyama wote wa baharini. Lakini ikafika siku moja akatafakari, huyu mwanadamu nimemuumba, je, atafanya kazi wiki mzima? Ama niwaulize, mkifanya kazi wiki mzima hata siku ya leo mtachoka ama mtachoka? Tutachoka. Hivyo Mungu alivyofikiria na kwa mawazo yake mema akaona atutengee siku moja na itakuwa njema na itakuwa ya baraka. Ndiposa tukija hapa kanisani, umetembea njiani, ulikuwa nyumbani, umekosewa ama umefanya kitu hapa na hapa kimekukwaza roho. Ukifika hapa kanisani, nyumba ya Mungu, umesikia nyimbo unaipenda kabisa. Imefika masaa ya mchana, mmeambiwa chagueni nyimbo, umechagua nyimbo unapenda, ukaimba. Nasikia karoho kidogo kameanza kutakata, ile hasira inapungua. Ama hata ukiwa pale nyumbani umekosewa ama umekasirika ama umechoka, ukaimba nyimbo moja ya kwaya ama nyimbo moja ya kitabu, upendo ni furaha, ni kweli desturi zake kuzisahihisha njia zetu zote. Sasa unakumbuka hiyo upendo ambao Mungu alituma mwanawe pekee kuja kutufia, ndio inakutakasa, unaweza kuwa mtu mpya. Tunaona pia Mungu hakusahau wana wa Israeli walipokuwa pale katika mateso, Farao akiwa anawatesa, ameweka wana wa Israeli mateka, amewafanya watumwa, walikuwa wakifanya kazi wanapigwa, hamna kitu chema wanafanya pale. Lakini Mungu alipokuwa kule juu na wana wa Israeli walipokuwa wanalia, Mungu aliweza kusikia maombi yao. Na hatimaye tunaona Mungu aliweza kumtuma Musa, akaweza kumwambia aweze kwenda kuwatoa wana wa Israeli pale kwa Farao. Alipofika pale kwa Farao, jinsi tunavyojua historia, Farao kweli alikuwa anakataa. Mungu akabidi aweke mapigo. Pigo la mwisho ndio liliweza kuwatoa wana wa Israeli pale. Hiyo ni upendo ama si upendo?
Upendo.
Angekuwa hajatupenda wana Israeli.